Kisha hapa nilipo. Moja, katika maisha yangu mimi sikuwaza kwanza, cha kwanza sikuwaza kufika Dar es Salaam. Pili, katika maisha yangu mimi sikuwaza kuja kwamba siku moja kuja nishike labda milioni 5, 1, 2, 3 kutokana na maisha nilionayo. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu tuliokusanyika hapa, mimi nawashukuruni sana pamoja na kamati nzima ya Wasafi Bet walioko hapa. Nimejikuta nimetokea kuwa mshindi wa maokoto ya EPL ya Wasafi Bet 2023 24. Kwa hiyo mimi nalishukuru sana na namshukuru sana Mheshimiwa Bwana Diamond hapa kuanzisha kampuni ya Wasafi Bet. Na hakuna kampuni ambayo mimi naipenda kwa sababu haina longolongo, haina ujanja ujanja kama Wasafi Bet. Toka nimeanza kufanya nayo betting kwa kweli sijawahi kusumbuka hata siku moja toka nimeanza nayo. Kwa maana ninapokuwa nimejishindia pesa yangu ndani ya dakika 5 10 mzigo unakuwa umeshaingia, natoa na nafanya mambo yangu. Siwezi kuzisemea kampuni zingine, lakini nimeshapitia kampuni zingine, ila moyo wangu ukalizika na kampuni ya nani? Ya Wasafi Bet. Kwa hiyo mimi nashukuruni sana mpaka kuwepo hapa. Na kitu kingine nahitaji vijana wenzangu wanakamaria kama alivyosema Baba Levo hapo.
Watu wa kubeti.
Wanakamaria wenzangu, watu wa kubeti. Mimi naomba mtumie sana kampuni ya Wasafi Bet kwa sababu haina longolongo, haina ujanja ujanja. Unapoweka mzigo, unapata mzigo, unatoa mzigo, unafanya mambo yako, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi nashukuruni sana wanakamati nzima mlioko hapa mpaka kitu cha kwanza nahitaji kutulia kwanza. Sina ile kwamba ndo ghafla, kwa sababu kitu kimenijia nilikuwa sijakipanga.
Kweli.
Nilikuwa semaje?
Ndio
Sijakipanga. Sawa. Mimi kiukweli najishughulisha na shughuli ya kutengeneza magari.
Sawa sawa.
Pale Tabora. Sawa. Kwa hiyo nahitaji kufanyaje? Kwenda nikae, nitulie kwanza, nitulie na wazazi, niwaeleze 1 2 3, na wenyewe waniweke chini, waniambie mtoto wetu kuna 1 2 3. Sababu hilo swala halikuwa mbele unaliona kwamba limekuja tu ghafla. Kwa hiyo hivyo nashukuru sana.
Simu za bebi sasa unajua kutoka hapa zitaita sana. Umejipangaje kuzicontrol? Watakuchuna unajua.
Hapana.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Haya, asanteni sana na waandishi wa habari wote mlioko hapa, mimi nawashukuruni sana, asanteni sana. Mimi nimefurahi kuja kuiwakilisha Tabora kwa sababu siku zote washindi wanatoka sehemu mbalimbali. Tabora sijawahi kusikia.
Kweli, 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 kweli.
Uongo? Kwa mimi nashukuruni sana.
Nadhani hapo ndugu waandishi wenyewe mmeona na mmesikia kwamba sio kama mtu hapa tumempanga tumefanya nini, hapana.
Na kitu kingine nataka kuambia kwamba ni hii issue kiukweli siwafichi. Dada Alice huyu hapa. Siku ananipigia simu mimi bro, nimepiga issue zangu, nimechoka sasa ile. Nimejilaza pale nyuma kama simu inaita, nikasema hii simu namba ngeni. Au yule bro ananidai. Basi kweli nikapokea ile simu. Muuliza hata nilipokea ile simu nikasikilizia. Anataka itikia nani, mwanaume au mwanamke? Kwa hiyo nikasikia sauti ya kike, nikasema basi nikaweza kuongea naye pale, akaniambia kuna 1 2 3 hivi na umeshinda hivi. Mimi sikumwamini. Kwa sababu hilo swala alikuwa katika akili yangu wala kichwa changu.
Alikataa.
Kwa hiyo mimi sikumwamini. Basi baada ya hapo lakini nikasema hata hebu ngoja nimuulize maswali mawili matatu. Kwa hiyo akanifahamisha, bwana Saidi, tunakuomba ni kama wewe uniamini, kwa sababu ile si kwa mimi nifanye nimeshawaza matatu, kwa sababu mimi mwenyewe
Chakuelewa. Yes, master.
Basi kwa kuwa alivyonielewesha 1 2 3 na nini, akanipa na mwongozo kabisa, bwana 1 2 3, chukua namba yetu, nenda Instagram, nenda wapi wapi wapi, itafute utaikuta nini. Basi kweli baada ya hapo nikawa nimeingia Insta pale, nimeandika Wasafi Bet pale nini katika kupata nini, nikaiona kweli namba ile aliyonipigia ipo hapo. Kidogo ndo moyo wangu afanyaje, ndo nikaamini. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana.
Sawa sawa.
Asante.
Nadhani kama umesikia, kama hakuna kanjanja wala uongo uongo, na unajua kwa kampuni kama yetu especially zipo kampuni mbalimbali, ukifanya kitu cha uongo manake hausaidii kukua kwa kampuni. Wito wetu kwa wakamalia mbalimbali, mchezo wa kubashiri, wabashiri Wasafi Bet, na ukizingatia especially mwaka huu kuna mambo mengi yanakuja, mambo mengi ukiacha kampeni zinazokuja, ofa zinazokuja, lakini hata kwenye platform kama platform kuna ofa nyingi tunazileta. Mfano cash out yetu sasa hivi itakapokuwa, nadhani tofauti pengine na cash out za watu wengi sana. Yaani kuhakikisha kwamba wewe hauna sababu ya kutokucheza Wasafi Bet.
Lakini pia hata odds zetu, unajua sisi tumekuwa tukisifika kwa odds kubwa, lakini tutaziongeza zaidi, tutaboresha zaidi kuhakikisha kwamba unasikia raha kucheza Wasafi Bet. Alafu unajua uzuri wa Wasafi Bet, hata ikitokea tatizo, unajua utanikamatia mimi wapi? Unajua za watu wengine, unajua ikitokea tatizo juu utampata wapi? Utamkamatia wapi? Utamfanya nini? Lakini Diamond unavizia kwenye show, unakuja kunikaba. Yaani simple. Kwa hiyo mimi niwashauri kwa usalama wa fedha zako kwenye mchezo wa kubashiri, cheza Wasafi Bet. Sasa kama utaniruhusu, naomba niendelee na jambo jipya.
Karibu sana.
Ukiacha kampeni ambayo tulifanya nyuma ambayo imeenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mshindi. Sasa unajua wote tunajua kama Euro kuja kulindima sasa hivi, na sisi kama Wasafi Bet tunavyojua hatuwezi kuacha wachezaji wetu tu hivi hivi, wateja wetu hivi hivi. Kwa maana tunakuja na kampeni mpya. Kampeni hii ambayo inaitwa Jipate na Euro, lakini mimi naita, tunaongeza jina lingine, tunasema mizawadi ya Wasafi Bet na Euro. Yaani huko kutoka kuna mizawadi tu inamwagika. Yaani mizawadi ya Wasafi Bet na Euro, Jipate na Euro. Tutakuwa tunatoa smartphones, tunatoa smart TV, pikipiki kila wiki. Na kwa nini tunasema kila wiki? Tunataka washindi wanamwagika wengi sana. Na tunaamini pasipo nyinyi kwetu sisi vitu haviendi vizuri. Nyinyi ndio wachezaji wetu, kwa sisi lazima tunasema mteja ni mfalme. Sisi ni wafalme wetu. Tunajua kuna zawadi watu wanaweza kuwawekea, lakini unapowekea watu smart TV, ukawapa watu pia simu, tunabadilisha zawadi tofauti tofauti. Tunaweza na maboda boda. Kwa hiyo ni wasii, niwakaribishe kucheza Wasafi Bet na uhakikishie kwamba mazawadi yako mengi sana.
Yes.
Sasa ruhusu sana nimkaribishe Baba Levo.
Yeah. Naona mnamaliza kuongea wao wenyewe au imekuwaje? Sema sasa mzee akiwa anaongea inabidi utulie. Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza tuna furaha kwa mara nyingine tunakutana hapa Wasafi Bet. Tumekuwa tukitembea na nyie kona zote tangu Wasafi Bet ilipoanzishwa mpaka leo hii. Na kama mtagundua kila siku zinavyozidi kwenda Wasafi Bet wanazidi kubadilisha mfumo wa kutoka kwenye kufanya biashara zaidi kwenda kwenye kuwahudumia wateja na wateja wapate huduma. Yaani mtu anabeti huko anahudumiwa anajisikia furaha. Tulisafiri tukaenda mpaka World Cup Qatar kama mnakumbuka, tulienda sisi ndio tulianzisha sisi Wasafi. Sasa hivi tunaona watu wanapelekwa Bagamoyo wapi, sisi tulienda Qatar.
Ulitoa wazo ndani lile, tumelifanya lile. Kupeleka watu kwenye lazima ufanye.
Yes. Muona sasa hapa hapa tayari biashara isha change. Kwa sisi ndo tunaanzisha, wengine wanaiga na hamna tatizo lolote kwa sababu sisi tumekutana, sisi ndo kazi yetu kutengeneza vitu, kuwafungulia Watanzania njia. This time tulitangaza ukibeti kwenye michezo ya Uingereza, ligi ya Uingereza, ukibeti tu unabeti 3,000 na kuendelea, tayari unakuwa umeingia kwenye draw. Mwamba huyu hapa katoka Tabora tayari amepata nafasi ya kushinda shilingi milioni 20. Sisi Wakamaria tunaijua milioni 20, ukiamua kuingiza vizuri kwenye betting unao uwezo wa kutengeneza kila siku faida ya milioni 2, milioni 3. Na nitampa idea ndugu yangu. Sasa hivi ukishakuwa na mtaji, sasa hivi haubeti buku. Sababu ukibeti buku unaweka mikeka unaweka timu nyingi.
Haina halisi. Nionyeshe mikeka yangu.
Nisikilize mdogo wangu, najua umejifunza kubeti juzi, una upepo tu.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Sisi ndio mabingwa. Sisi ndio mabingwa. Ukiweka buku ili upate milioni inakulazimu uweke timu 9, 10 zote zishinde, ndio unaweza kupata nafasi ya kushinda milioni 1 au milioni 5. Lakini ukiwa na milioni ukachagua timu moja, labda Manchester United anacheza sio na kibonde gani kwa mfano sasa hivi au Yanga sana wapiga watu kila siku au sasa hivi kwa mfano bosi ametangaza kwamba tuna washindi, tutabeba washindi hapa ambao tutawapeleka kwenye Euro Ulaya.
Au Yanga, kwa sababu Yanga sina shida sana. Timu bora
Sasa tunaelekea Ulaya, umeelewa vizuri?
Ulaya.
Unaweka labda Uingereza anacheza na kibonde gani sijui cha huko huko ni Maeuropa huko. Unaweka timu moja, unaweka milioni yako, unasikilizia faida 300,000. Sijui kama unanielewa. Timu kubwa ikiwa inacheza na ndogo, ukiweka milioni unapata faida 300,000. Ukiweka buku unapata faida shilingi 300. Nadhani unaona utofauti jinsi ulivyo. So ndugu yangu, this time unaenda taratibu. Sisi hatutaki kuwa watu wacheze, watu wa gaming board wanajua. Sisi huu ni mchezo wa kubahatisha.
Hatutaki uje ucheze mpaka hela yako ya mwisho kabisa, hapana. Ndio maana tunacheza, tunasema cheza kistaarabu. Lazima uwe unajua hii ni hela ya kula, hii ni hela ya ada, huu ni mchezo nacheza, nikipata faida nashukuru, ikienda haigusi kwenye maisha yako ya kila siku. Sio kama una hiyo ndio Wasafi Bet. Ndio maana tunasema sisi tunahudumia zaidi kuliko kutengeneza faida. Sasa rasmi Lukuga ameizindua safari ya kuelekea Ulaya. Sisi hatutanii. Yaani tukisema watu wanaenda Ulaya, ni watu wanaenda Ulaya. Tutawaambia ni watu wangapi, hiyo tutakaa akishaondoka bosi, tunakaa sisi tunampelekea bosi, bwana tumeamua tupeleke watu 50, 100, 110. Ni tutakaa na tajiri tutamwambia, lakini watu ambao wana bet na Wasafi Bet. Kama wewe hauna app ya Wasafi Bet, download now. Jiunge na Wasafi Bet leo ili uwe katika watu ambao muda wowote utaenda Ulaya. Ni ndoto ya watu wengi sana kwenda Ulaya, kwenda Uingereza.
Hebu watajie nchi za Ulaya ziko ngapi kwanza?
Na watajia tu ambazo nazijua mimi. Unajua Uingereza, si Ufaransa, si kote huko ni kujimimina. Jamani.
Barcelona, Spain.
Bigi wewe umesafiri sana Ulaya. Spain si bado kote huko. Ma Spain mawapi? Kwingine mwenyewe sijakanyaga.
Greece iko, Italy
Na jamani, naomba mbeti ili niwasindikize na mimi nikakanyage huko pia, kwa sababu utaniacha.
Hapana.
Hawezi kuniacha. So kupitia Wasafi Bet tunaamini nje ya safari kwenda Ulaya pia, kila wiki watu watashinda smart TV, watashinda simu za mkononi,
kila wiki, TVs, pikipiki
pikipiki. Sasa kuna upande wa pikipiki hiyo tunarudi tena kule. Sisi hatutaki faida zaidi, tunataka huduma. Tukikupa pikipiki ya Wasafi Bet, hatukuambii ukaibet, unaichukua, unaibadilisha, unaitengeneza iwe inakupatia kipato. Kwenye kile kipato chako kwa siku ukiwa unaingiza 200,000, laki, unachukua 10,000, una beti Wasafi Bet, unaweza ukajikuta umepata pikipiki nyingine, lakini maisha yanabidi yaendelee. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mkurugenzi wangu wa Diamond Platnumz kwa sababu hichi unachokifanya, tunawafundisha watu wengine kwamba Wasafi Bet tuko mbele, wenyewe wafuate na hili. Ukija kwenye pikipiki tunahamia magari, mnatujua.
kabisa.
Tukaamua kuugawa mwendo kasi bwana, tunaweka mwendo kasi. Na hao wafanyakazi wako wa Wasafi Bet sijawaelewa. Hebu naomba wewe ndio unieleweshe, maana wewe ndio mwenye kampuni. Yuko hapa na ninawapa siri ya wazi kabisa. Diamond Platnumz anataka kila Mtanzania ambaye anapata faida kupitia Wasafi Bet aipate kwa uharaka iwezekanavyo. Na ndio maana nje ya bwana mdogo ambaye mtoka Tabora aliyeshinda, Diamond akasema na wengine ambao walipatapata simu hizi hapa watapata zawadi zao hapa hapa. Kila mtu aende, una beti, usibeti kwenye kiswaswadu ndugu yangu zaidi, hapana. Smartphone hizi hapa. Japokuwa sisi Wasafi Bet tupo mpaka kwenye kiswaswadu. Hatuna haja ya kusema tu lazima uwe na internet kwenye kiswaswadu. Huko kijijini, kati kati ya kijiji kuna kijiji kimoja kinaitwa Maembe, unakaa juu ya mwembe, unasukuma mkeka kwa shilingi moja na hela inakukuta huko huko Maembe. Na wasii wa Tanzania, narudia, ingieni Wasafi Bet na safari ya kuelekea Ulaya ipo wazi. Tajiri kaishasema tutakuja kuwatangazia kampeni hii itapeleka watu wangapi, na tunaweza tukaamua kupeleka kwa awamu, kwamba tukapeleka mzunguko wa kwanza tukapeleka watu kadhaa, mzunguko wa pili tukapeleka watu kadhaa, na kwenye fainali tukapeleka watu, kwa sababu ni mahela yapo kwa mkubwa, na sisi hela za tajiri akishazitoa inabidi ziende kwa umma. Uongo brother yangu Ali?
Ndio.
Nakukubali sana ndugu yangu, bosi wangu ambaye kiuhalisia upeo wako ni mkubwa na unatupeleka vizuri sana.